Mawaziri na manaibu waziri waliotemwa hawa hapa. Rais Samia Suluhu Hassan leo tarehe 8 Januari 2022 amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na nafasi za makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, huku akiwatema mawaziri watano. Katika taarifa iliyosomwa kwa umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari Ikulu jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga, imeonyesha aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametemwa na nafasi yake imechukuliwa na George Simbachawene. Katika mabadiliko hayo pia Rais Samia amemuweka kando aliyekuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa naibu wake Dr. Angelina Mabula. Aliyekuwa Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo pamoja na Waziri wa Uwekezaji Geoffrey Mwambe wote wameachwa katika mabadiliko hayo ambayo yameunganisha wizara hizo mbili kuwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, huku waziri wake akiteuliwa kuwa Dr. Ashatu Kijaji. Pia Rais Samia amemtema naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamisi Hamza Chilo. Wengine ni naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya ambaye nafasi yake imechukuliwa na Dr. Lemomo Ole Kiruswa. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.